Kikubwa ambacho kimeonekana ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Vijana wameonyesha kuwa na uwezo na ndio hasa ukiangalia hata ilikuwa malengo ya mwalimu Poulsen, kwa maana ya kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na kuandaa wachezaji wa timu ya taifa kwa miaka 4, 5, 6 ijayo kutokana na umri wa wachezaji hawa walionao. Kwa hiyo kwa mechi ya jana unaona kabisa, yani of course ndio kwenye muunganiko, labda utaangalia nyuma tu pale, labda ndio unaweza kawa, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job ni wachezaji ambao wanacheza kwa pamoja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba muunganiko kwa pale katikati wanao, lakini kwa maeneo mengine kilichokuwa kinaonekana ni individual brilliance, yani ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mtu kama Novatus Dismas unaona kabisa kwamba nafasi ile ambayo anaitumikia ni miongoni mwa nafasi ambayo anaonekana kama kutakuwa na muendelezo, watu kama kina Kevin John, kama kutakuwa na muendelezo miaka 4, 5 ijayo kwa vijana hawa, uwezekano wa kuwa na timu ambayo itakuwa consistently, kwa sababu siku zote timu ya taifa kama wachezaji wanacheza pamoja kwa muda mrefu ndio huwa muunganiko wanatengenezea, kwa sababu kila mchezaji anacheza kwenye timu yake, wao huwa wanakutana kwenye mechi tu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo imeonekana wachezaji wamethibitisha kuwa na uwezo, lakini kikubwa ni kutengeneza muunganiko kwa ajili ya miaka ijayo, kwa sababu kama hivyo tunavyoona kina Samatta uzoefu waliokuwa nao, unaona kabisa wanaonyesha uzoefu, lakini wana uzoefu huo wanatakiwa pia ndio wajifunze kina Kevin ambao unaona kina Ibrahim Joshua ambao unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Samatta anacho cha ziada, ile confidence aliyokuwa nayo, anacheza kama kiongozi. Unaona kabisa kwamba kwa vijana wengine wanatakiwa wajifunze ili na wao miaka 4, 5, 6 inayokuja wawe kama hivyo ambavyo Samatta anaonekana kucheza.
Mkongwe Ali Mayai Tembele akitoa maoni yake kuhusiana na Stars. Yeye anasema kwa mchezaji mmoja mmoja ameona kuna improvement kubwa.
Sana Labda niibe tena muda hapa. Kusema kweli kitimu Poulsen kama amenidisappoint hivi kwa sababu ndio kocha nimkubali sana miongoni mwa makocha waliofika hapa. Pasi nyingi mara nyingi aina yake ya mchezo ni hiyo, lakini katika hizi mechi mbili sijaona sana kama ni mtu wa pasi sana kama Poulsen Kimu anavyofundisha mpira. Alafu jana nilikuwa naona kuna timu mbili tofauti uwanjani, mpira ukiwa mbele, kwa sababu alikuwa ameanza na watu wanne wa mbele. Katikati kuna gap kubwa sana, kama kuna daraja hivi. Alikuwa amezungumza Panuale, amezungumza kitu sahihi sana kwamba jamaa alikuwa makini kwenye counter. Alikuwa anamuona Jobu na Mwamnyeto kuna wakati wanapata 2 against 2, 3 against 2 mara kibao tu, kama kuna daraja fulani hivi kubwa. Kitu ambacho kwa Kimu ambaye namjua mimi ni kitu tofauti sana. Ila kimchezaji mmoja mmoja kusema kweli tumeona wengi. Jana hata yule dogo ambaye day one nilimuignore kidogo, Mnoga, amecheza vizuri sana kwa dakika 45 za kwanza mpaka anatoka uwanjani. Andambwile nilikuwa sijamuona. Anacheza kama Diaby, anacheza vizuri sana.
Abu Diaby
Sana, ana quick ya kuhamisha mpira kutoka kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia, ana pasi za mbele. Wengi wamecheza vizuri sana. Ben Stark alivyo, sub zetu zilivyoingia zote, Mpole, kila mtu amecheza vizuri sana kiuwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mchezaji ambaye labda nilikuwa namtazamia huko juu alafu bado labda pressure au nini, katika mechi zote mbili nadhani ni Kevi hajacheza kama vile ambavyo mimi nilikuwa namjua Kevi, ya labda pressure au labda sijui.
ulikuwa unatarajia kuna mabadiliko ya kiposition kwa yeye, ukiangalia labda mwanzo alivyokuwa akicheza na position yake
Sawa, lakini mchezaji akiwa na mpira mguuni unamuona. Kwa mfano Samatta, si unajua ni mfungaji mzuri. Lakini hizi mechi ame drop deeper, anaucheza ule mpira kama playmaker, anaanzisha mwenyewe vitu. Hata kama hakufunga mechi ya jana, kwangu mimi hiyo alikuwa anaiongoza timu kama hali alivyosema. Alikuwa anaonyesha uwezo wake binafsi kwa kiasi kikubwa. Na kuna moja angeweza kufunga, ilikuwa miongoni mwa mabao bora kwa kutokea nchini. Alipiga chenga watu wengi sana. Akashuti, lakini kwa kuna block. Kwa hiyo kiuwezo mchezaji mmoja mmoja, afu wachezaji wetu wanajitanua. Huwezi kujua kama ni wapya kwenye timu kama kina Mpole. Wana enjoy game. Mchezaji mmoja mmoja mimi nimefurahishwa nao sana, ila kitimu sio sana.